Amen. Asante sana ndugu mtangazaji, Bwana Brown Ntinda. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Paulo Ulaya.
Mhm.
Ninapatikana Uyole jijini Mbeya katika kanisa la Pentecost Faith for All National Church Tanzania.
Mchungaji, karibu sana kwenye kipindi cha Timiza Ndoto Yako.
Amen. Amen.
Naamini sasa ukija na wewe yawezekana ukawa umetimiza ndoto, lakini pia yani kwa wewe binafsi utakuwa umetimiza pengine malengo yako na ndoto zako zimetimia, lakini ukija tena hapa unaongezewa tena maarifa ili utimize ndoto yako kisawasawa.
Mm. Amen. Mm. Mm. Yes. Amen.
Sawa, mchungaji, unajua dhana ambayo inatafsirika huko nje kwa saizi kuna watu wengine ambao dhana inavyotafsiriwa kwa nyinyi wachungaji ni tofauti, lakini binafsi mimi nyinyi ni watu yani, tukianza na wazazi ambao wanawachunga pengine watoto wao kuwapa maadili, waende wamtafute Mungu zaidi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nyinyi pia nao ni watu ambao mnasapoti kwa jitihada kubwa sana sana katika kuhakikisha jamii basi inamjua Mungu, si ndio?
Amen. Amen.
Sawa mchungaji, sasa tuelezee sasa namna ambavyo safari yako ilikuwa ya wewe kusema siku moja nitakuwa mchungaji nikichunga wanakondoo ambao wataenda mbinguni kumjua Mungu kule, maana wakienda mbinguni ni kuimba na
Mm.
Mm.
kusifu Bwana Elisha Anto.
Amen. Amen. Amen.
Yeah, sahihi kabisa.
Amen.
Ilikuwaje kuwaje?
Eh.
Amen.
Ulianzia wapi?
Mm.
Basi karibu sana, ni uwanja wako sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji wetu wa redio ya Dream FM. Nipende kusema kwanza kwa habari ya ndoto, ni namna gani nimeweza kutimiza ndoto hii ya kuwa mtumishi wa Mungu na nilianza wapi kufika hatua hii leo kuwa mchungaji na ninafanya kazi ya Mungu jijini Mbeya. Lakini niseme kwa ufupi sana kwenye eneo la ndoto au ni namna gani kila mmoja ana picha kwenye maisha yake, na Mungu ana namna ya kusema na watu. Mungu ana njia nyingi. Njia kubwa ambayo pia anaitumia Mungu ni ndoto, na njia nyingine kubwa anayoitumia Mungu ni kupitia mahubiri, watumishi wake kutoka maeneo mbalimbali wanapokufundisha neno la Mungu, ndio njia ambayo Mungu anaitumia. Lakini kuna picha kwenye maisha ya watu. Ziko picha za namna kubwa tatu. Nianze kwa kusema kuna picha inayomjia mtu kwa njia ya ndoto. Hii picha ni pale mtu anapoweza kuwa amelala, mwili wake umechoka, amepumzika, basi analetewa taarifa kwa mtu wake wa ndani, anaona ni mwimbaji mkubwa mtu wake wa ndani, anaona anaendesha gari, anaona anahubiri, anaona amejenga.
Mhm.
Zile ni ndoto ambazo mtu analetewa akiwa amelala. Ni aina ya picha ambazo Mungu anaweza kumletea mtu kulingana na alipolala, anamuonyesha ramani ya maisha yake.
Ndio.
Lakini pia kuna picha ambazo zinakuja kwa njia ya kuwaza. Hizi nazo ni picha. Mtu anaweza akaa amekaa, lakini akawa anawaza, ni mwezi huu nitanunua tofali, mwezi huu nitajenga. Yaani anachokiwaza mpaka picha ya kile kitu inamwijia saa hiyo hiyo kwamba nitafanya hiki, nitanunua gari, nitajenga, nitakwenda kuwatembelea watu. Anatengeneza mpaka ile picha ya kile kitu. Lakini pia picha zingine huwa zinakuja kwa njia ya kutamka. Yamkini unamwagiza mtoto wako, unamwambia, Rebeka, nichukulie chupa ya chai kabatini. Yule mtoto anaondoka na picha mbili. Moja ni picha ya kabati, lakini pili ni picha ya chupa ya chai. Maanake unapomtuma akakuchukulie chupa ya chai, hawezi kukuletea chupa ya soda kwa sababu picha yake anaijua chupa ya chai na anajua ipo kabatini. Kwa nimeona nitoe kwa ufafanuzi kidogo kuhusiana na mambo haya ya picha na namna ambavyo Mungu anaweza kusema na sisi kwa njia hizi kubwa tatu. Lakini nianze kwa kuzungumza sasa historia yangu mimi mpaka leo ninakuwa mtumishi wa Mungu. Kwanza sikuwahi kuwaza, yani kweli ndi huo. Wewe ndugu mtangazaji Brown Ntinda.
Yes, yani ndoto yako ilivyokuwa unaitimiza, hukuwahi kuota kwamba mimi nitakuwa mchungaji.
Yes. Yeah. Yes. Sikuwahi kuwaza, yani wala kuota kwamba nitakuwa mchungaji pale wakati nina maisha ya kawaida tu, lakini wakati nimemaliza masomo yangu na ifika wakati niseme 2012 mimi niliajiriwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa Katavi nikiwa mtumishi wa serikali.
Ah, ndio. Okay, ndio.
Sasa pale ndipo ambapo zikaanza kuja taarifa zinazonitaka niwe mchungaji nikiwa ni mtumishi wa serikali.
Kwa hiyo unataka useme mchungaji, ili mtu aweze kutimiza ndoto
Mm, mm, mm.
Ana yani kuna maono ambayo atayapata yeye ambayo yanamwambia kwamba wewe utakuwa mtu fulani hapo baadaye.
Yes. Mm. Yes. Maono hayo yanakuja kwa njia zifuatazo. Kwa njia ya ndoto.
Ndio. Mhm.
Anaweza kuonyeshwa kwenye ndoto anaendesha gari wakati huo hana gari.
Okay.
Anaweza kuonyeshwa kwenye ndoto amejenga nyumba kubwa nzuri na akahamia, wakati huo anakaa kwenye nyumba ya kupanga.
Okay. Okay.
Sasa ile ndoto, manake Mungu anamuonyesha picha yake ya mbele, anamuonyesha picha anayotakiwa kuwa nayo, ila alivyo sasa sivyo anavyotakiwa kuwa, ila picha yake ya mbele.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hizo ndio njia ambazo Mungu anazitumia, lakini tusisahau kwamba wako watu wanaonyeshwa picha kubwa lakini hawatimizi pia.
Okay.
Sasa hicho ni kipengele kingine, nafikiri tutafika hapo baadaye, ila watu wanaonyeshwa picha.
Mm. Ah. Sawa. Okay.
Yes,
Anyway, tutarejea tena mchungaji tuweze kuendelea na leo hii basi, kama ambavyo unamsikia mchungaji leo tunataka tufahamu naye pia alitimizaje ndoto yake ya kuwa mchungaji kwa siku hii ya leo.
ndio. Yes. Mm. Mm.
Wewe endelea kuisikiliza Dream FM.
Yes.
Tunarejea baada ya mapumziko mafupi.